Siku moja amekaa na sahaba. Sasa sahaba ni wanafunzi wake, wako na yeye, heshima kubwa wanampa nyumbani kwake. Amekaa, baada ya muda mchache kaonekana kuna sahani inapita katika mlango wa nyumba ya Bibi Aisha inakuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile sahani ilikuwa sahani ya chakula. Bibi Aisha akaiona imekuja ile sahani, lakini haikutoka jikoni kwake, imetoka jikoni kwa mke mwenzake. Akaichukua sahani akaipiga na chini, kavunjika vipande vipande. Sahaba wako ujue, wanatizama hali inavyokwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyuka, akaokota kile chakula kilichokuwa katika sahani, alafu sahani ile vipande vipande akaikusanya, akamwambia mmoja katika kuweko pale alete sahani mpya, akaiweka ile, akampa aliyeleta ile, akamwambia rudisha hii sahani iliyokuwa haijavunjika, peleka huko badala yake iliyovunjika, achana nayo. Kisha akawageukia wale masahaba waliokuwa wamekaa katika ugeni wa Mtume, akawaambia gharat ummukum, gharat ummukum, mama yenu ameona wivu, mama yenu ameona wivu. Nani atakuwa na tabia kama za Mtume? Nakwambia.